Kwa kitu fulani amesema binti pale ambacho kinanifurahisha, lakini nikiweke sawa. Mimi toka tumeanza hapa asubuhi naona tunaangalia tulipoangukia, lakini hatuangalii tulipojikwaa.
Tulipojikwaa.
Tunaongea habari ya matokeo ya tatizo.
Sio.
Jamii imefikaje hapa? Jamii imefikaje hapa kama anavyosema kwamba, kwa sababu kwa mfano unasema Western influence haikuanza na nyinyi. Sisi mwaka 68 tunaanza mziki, tunaanza kusikia, tunapiga nyimbo si za kina Otis Redding, Wilson Pickett za huko Ulaya. Tengeneza nywele afro, shati za kubana, bugaloo, platform, miniskirt.
Minisketi kama zote.
Juzi na nyimbo moja nzuri sana ya zamani, ilikuwa bendi moja imepiga inaimba nguo fupi hazifai. Kwa hiyo ilikuwa watu enzi hizo wanaimba nguo fupi hazifai. Sasa kwa hiyo Western influence haikuanza sasa. Of course saizi iko tofauti kwa sababu ni rahisi zaidi kuipata kutokana, lakini ilikuwepo. Ila sasa kuna kitu ambacho kimetokea hapa ambacho kama nilivyosema, kuna kitu gani kilichotokea hapa kikatufikisha huko. Mimi huwa katika, kama ulivyosema mwanzo, huwa nafuatilia mambo ya historia ya sanaa kwa ujumla. Mwaka 95 ndio mwaka ambapo tulianza kupata, tuliingia kwenye njia sio. Kwa sababu kuanzia mwaka 95, kati ya 95 mpaka 99 ndio serikali ilikuwa kama imejivua swala la utamaduni na sanaa. Kwa sababu waliondoka maafisa utamaduni wilaya, waliondoka maafisa utamaduni mkoa kwa kipindi kirefu. Na wakati huo ndio media zimeanza kuja juu.
Ndio.
Kwa hiyo kama nilivyosema, jamii, kuna jamii ndogo ndogo, lakini mwisho kabisa kuna jamii kubwa ambayo ni Utanzania. Watanzania tunaenda wapi? Maadili yetu yanakuja nini? Ndio inaingia kwenye Wizara ya Utamaduni na BASATA. Sasa kuondoa wale maafisa, ikawa hakuna connection kati ya serikali inasema nini na huku kinaendelea nini. Na kilichokuwa na influence wakati huo ni radio na TV. Tafuteni takwimu.
Naam.
Radio za kwanza za FM zilivyoanza, asilimia kubwa ya watangazaji walikuwa ni watu ambao hata Kiswahili inakuwa tabu kidogo kuongea. Walikuwa ni vijana ambao walikuwa wanaonekana wa kisasa, hata mziki ulikuwa hivyo. Kwa hiyo walifanya sana mabadiliko makubwa sana ya kuanza kuinfluence tofauti zilizopo hapo. Haya, kwa sababu hiyo sasa